Yes, ndugu mdau, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena mdau wangu. Leo hii nakuletea biashara ya nyumba hapa mdau wangu. Kama unavyoona nyumba ni mpya kabisa, nyumba maridadi. Bana, hii nyumba inakuja kwako kwa thamani ya bei poa kabisa. Ni shilingi milioni 80. Milioni 80 za Kitanzania. Unamiliki nyumba hapa mdau wangu. Nyumba ni mpya kabisa na bado haijakaliwa. Hebu tazama mtaa wake mdau wangu. Angalia majirani walivyopangilika vizuri. Majirani wako vizuri kabisa mdau wangu. Bana, hapa ni Mbagala Chamazi. Hapa Mbagala Chamazi, mtaa wa Dovya. Nakuletea biashara hii hapa mdau wangu. Iko full security wire, kama unavyoona mdau wangu. Sasa tunaingia ndani ili ujionee. Yes, mdau, kama nilivyokuambia, nyumba ni mpya kabisa na kama unavyojionea mdau wangu. Hii nyumba haijakaliwa. Hii nyumba imejengwa kwa ramani ya vyumba vitatu vya kulala. Kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko, ina publicToilet. Pia ina store mdau wangu hii nyumba. Nyumba tayari ina maji. Nyumba imezunguka fence mdau wangu. Ni kwa thamani ya bei poa kabisa. Milioni 80. Milioni 80 unamiliki nyumba hapa mdau wangu. Bei ya kutupwa kabisa mdau wangu. Kama unavyojionea nyumba imezunguka fence na ikiwa na security wire. Kama unavyoona mdau wangu. Kama nilivyokuambia, nyumba ina maji na maji ndo haya hapa. Sasa nakupeleka ndani ili upate kuona. Kama unavyoona, hii space ni kubwa kabisa ambayo unaweza kupaki gari ndogo 2 hadi 3. Sasa tunaingia ndani mdau wangu. Ukiingia ndani hapo unakutana na jiko. Hapo uta design mwenyewe jiko lako la kisasa. Unaenda kununua furniture zako vizuri, unaweka hapa. Hii hapa ni store mdau wangu. Hii hapa ni store. Kama nilivyokuambia mdau wangu, nyumba ina store. Hii hapa ni dining. Ngoja nisogee huku ili uione. Dining hapa kubwa kabisa mdau wangu. Ina madirisha mawili na hii hapa ndo sitting room. Ngoja nisogee huku nikuoneshe kwa maridadi kabisa. Hii hapa ni sitting room kama unavyoona. Ni kwa thamani ya bei poa kabisa, milioni 80. Milioni 80 mwenyewe ndo anaitaka. Kwa hiyo kama kuna maongezi basi fika site mdau wangu. Kila mtu na bahati yake, inaweza ikapungua au inaweza isipungue. Hii hapa ni master mdau wangu, ina madirisha mawili kama unavyoona. Hapo bado tu kuweka choo cha kukaa. Taili zipo ukutani kama unavyoona zimegusa dari. Chumba hiki hapa cha master, master kubwa, master wazazi. Kutoka huku unakuja hapa unakutana na publicToilet kama unavyoona, iko full tiles mpaka ukutani. Hiki hapa ni chumba cha pili mdau wangu ambacho ni single, kama unavyoona, na kupeleka kwenye chumba cha mwisho ambacho ni chumba cha tatu, nacho ni single bedroom. Kama unavyoona mdau wangu, hii nyumba tayari imeshafanywa wiring, bado vitu vidogo vidogo tu vya kuweka, zile socket na umeme. Siku si nyingi utakuwa tayari umeshawaka mdau wangu. Kwa hiyo fanya kuwahi, wasiliana na mimi Dalali Mtakatifu Mwambungu Broker ili nikulete hapa site, hapa Mbagala Chamazi, ili ukague nyumba, nikukutanisha na mhusika ili upate kupatana naye. Bana, asanteni sana kunifuatilia. One love.